Yaliyopita. Yes. Hello baby.
Alo, nimekumisi ndio, lakini sasa tunaona tuko mbali.
Niwish kama ningekuwa Tanzania.
No, siwezi. Nakuheshimu mpenzi wangu, nakuheshimu mume wangu. No, haijaisha, bado ninayo, lakini uko unataka kuniongeza? Ah, nitakwambia tu. Ah, jamani. Onyesha jinsi gani unavyonijali mkeo. Hauna pesa.
Wewe ndio unafanya vitu kama hivyo kwa sababu mimi sina hela.
Huyu sawa, hata kama nikimkisi wewe unatakiwa utulie tu kwa sababu huna pesa. Jeuri ya wewe kunipanishia mabavu unayatoa wapi? Tafuta pesa yako.
Yaani kabisa madam unamsina kabisa huyo jamaa.
Hebu kaeni kimya na wahusu, mnashangaa nini sasa?
Unaharibu unyama.
Yaani umevaa cheni afu bado umejazia, una tatu, unampigia magoti mwanamke. Wewe ni udhaifu.
Ndugu yangu tu wenyewe ndio ipige mahesabu hapo.
Aya, vitu vyenyewe ndo hivi hapa, tupige mahesabu.
Haina shida, tutilie kwenye mfuko hapa.
Kaka, hempiga mahesabu kwenye vitu hivi hapa.
Wewe hebu tulie basi, hapo kuna utaratibu, huwezi ukaendaenda tu.
Eh? Wewe utaratibu gani wa wono ambao unautaka hapa wewe?
Hatuko nyumbani, kila mtu anakuambia hatuko nyumbani hapo.
Ndio maana kwamba kila mtu hayo na mipaka yake.
Sasa nitakuvuruga.
Kuya kuwa mstaarabu basi, tuko sehemu za watu. Mbona tupigizane kelele tena hapa?
Nyie ndio mwe wa wastaarabu, msitaki kutuendesha kama wajinga bana.
Kaka, tupigie hesabu sisi hapa kwanza.
Tupiga mahesabu dada, bosi kasema hapa
Haya, shida basi weka kwenye mfuko.
hapa
15,000 eh?
Weka kwenye mfuko.
Ah.
hapa
Na kule shilingi ngapi?
Kule 30,000.
Tulia basi, unamchanganya muuzaji hapa hapa nini, situlie.
na alafu unajua usi ndio toko lote.
Wewe usimfokee mke wangu, nitakubamua sasa hivi.
Wewe jaribu uje uone, nitageuza hapa kuwa wewe ni uhusa uje uone.
Hebu tulia. Wewe unajua kwa watu.
Tatia hasara hapa.
Unatia sana, mimi najitia sana na mke wako.
Mbavu, sote ujinga hapa wewe, tuko tauni.
Ah, kwa hiyo umefika unadharau sasa hivi, si ndio?
Piga mahesabu kuhusu hivyo vitu hapo.
Tafanya naniliu hapa vingunguti hapa, tutapafanya vingunguti hapa.
Wapigie mahesabu vitu vyao.
Unafikiri mimi hapa
Wewe.
Damu zitamwagika.
hatuwezi kuondoka bila vitu? Haki ya mama na pia mbele za Mungu.
Ah.
Patachimbika ndani.
Sasa jizime data. Kaka.
Tunageuza panakuwa vingunguti, watafuga ng'ombe hapa.
Amechagua nani hivi vitu?
Kwani nyinyi hamwezi kumnunulia mfanyakazi wenu vitu?
Hata nyinyi kwenye vitu vyenu hapo mmeweka masabuni
Twende.
Turudishie tena.
sabuni tu, hamna hata kitu cha kula hapo.
Tuondoke.
Mimi nitakula nini?
Kaka wewe malizana nao hao.
Wewe watakula nini sasa?
Mtajuana nyinyi wenyewe.
Tajuana kitu gani?
Toka huko bwana, shemeji yako apite.
Wewe shemeji yako rangi gani aliyokuwa nayo huyo?
Hebu kaa kimya huko nakwambia.
Ka, kima, ka. Wewe, nigusa uje uone.
We, naenda kikao na wewe nyumbani nakwambia.
Mume wangu, leta umalaya bwana, usipige makelele sehemu za watu.
Kikao kitu gani? Wewe nisogelee uje. Nitakukata ngumi wewe mchenzi wewe, alafu nini?
Unajua simu za watu hizi jamani, mnaniuzi nyie.
Wife chukua tena juu basi.
Ah, unaongeza nani 30,000 unaongeza tena. Kalipeni vitu vyenu, unataka kuondoka wapi?
Kaka, hii akalipa mwenyewe hii.
Walipe hawa.
Mimi siwezi kuondoka bila kitu chochote.
Mlipe ile.
Sasa wife mtu sasa atachukua kitu gani? Ah, twende huko. Wife kaa hapa hapa, lala pale wife, lala pale chini. Wife kaa pale chini.
Hapa.
Kaa pale chini. Hatutoki humu ndani. Shasema. Wife lala hapo chini. Lala. Kaa hapo hapo usitoke, umesikia? Alafu ni nini?
Hebu shuka kwanza mzigo nyinyi. Kwa alale pale anamaanisha nini? Wewe unatoka utoki wewe.
Wife njoo, njoo mama, njoo.
Nakuuliza unatoka utoki wewe.
Baby nitoke.
Usitoke. Acha mama.
Nyanyua kiuno hicho.
Njoo tuondoke mama, achana nao.
Yaani nitoke.
Yaani boss anavuta bangi, mke wake anavuta bangi. Wewe! Mimi nimefanya kitu gani ambacho wewe unasema mimi nimekifanya?
Yaani ndio kwa mara ya kwanza na watoa nyumbani na wapeleka sehemu tukanunue vitu, mnanianzishia vurugu mbele za watu. Yaani nyinyi wakuniaibisha mbele za watu leo hii.
Sasa mimi nimekukera kwa kitu gani?
Niangalie hivyo.
Afu usinililie.
Hebu tolee uchulo hapa.
Wewe!
We, jaribu.
Kwa nini wewe mpige wife?
We.
Kurya.
Usijaribu kumpiga mke wangu, nitakubamua Mkuria.
Sema huo ujinga ambaye mimi nimeufanya. Mbona unaongea vitu vifupi? Niambie Mkuria umefanya ujinga gani na ujinga gani?
Hapo unaishi kwa zamana ya mkeo. Ushanielewa?
Sawa.
Navokupeleka sehemu unaanza fujo, unaniaibisha mimi.
Sawa brother, mimi hata kama naishi kwa zamana ya mke wangu, lakini mke wangu mumpe haki. Kwani wife sana wadai hela?
Aya, kwani mke wako tunamlipa hatumlipi?
Unataka tuende naye sawa, huyu yuko kwenye familia yetu. Yeye anataka tumdekeze yani. Kama vile yuko kwa babake na mamake. Uko kwa babako na mamako hapa.
Tena wewe baba, na mimi narudia kitu kimoja. Wote si wanaume. Habari ya mke wako kumsontea mke wangu kidole, hata nitamchangamsha, nakwambia tu kweli.
Kwa hiyo tunapandishiana, si ndio?
Sio kupandishiana.
Tunapandishiana Mkuria.
Wewe brother, kitu gani ambacho unacho kama sio na nikulelewa tu na wewe mwanamke?
Mimi
Kazi yako tu kukata viuno ndani. Una lolote, nakwambia ukweli.
nafanyaje? Mimi naelewa, mimi naelewa.
Pita, wewe zingira hapo wewe.
Nitakupasua Mkuria.
Wewe.
Mke wangu sikia, hizi dharau hizi.
Njoo wewe.
Kurya, Kurya umevuka mipaka.
Sio navuka mipaka nakwambia kweli mke wako hapa.
Umesikia? Maisha yangu mimi na mume wangu wewe hayakuhusu.
Mume wako hapa hagusi.
Kwa hiyo mimi nalelewa. Haiwezekani unidharau na mimi nalelewa. Chukua funguo ambao akatoe vitu nende zangu kalewe mimi sasa hivi.
Sawa, kalewe. Na sio tu kulelewa. We hapa unakata viuno ndani na una chochote.
Mimi nalelewa. Mkuria mimi nalelewa.
We msingi kiuno umekaa tu na lolote shenzi.
Mke wangu hizi dharau, mimi nalelewa.
Dharau kitu gani wewe?
Mkuria mimi nalelewa.
Njoo uje uone.
Ha, unanivulia koti.
Sogea.
Unanivulia koti, unanivulia koti. Mkuria nitampasua mke wangu.
Macha aje uje uone.
Mwache nimuoneshe.
Njoo.
Kule hiyo sipendi dharau unajua.
Hiyo sio kazi yako hata.
Ushaniambia mimi nalelewa, mimi nalelewa Mkuria, mimi nalelewa mimi humu ndani.
Wewe unavaa unyama, unavaa kitu gani eh?
Baby. Sorry, sorry baby.
Mke wangu hizi dharau huwezi kuniambia mimi nalelewa wakati wenyewe wanaishi kwa sababu yetu sisi bwana.
Sorry baby. No. Sorry baby.
Ah.
Kurya, lakini unakosea sana.
Nani brother, nakwambia tu kweli. Kulelewa kwako kutakuja kukuponza. Kata sana viuno humo ndani.
Watoe vitu kwenye gari mimi nikalewe leo niondoke zangu.
Gani?
Hebu shika funguo.
Leta.
Shika.
Unataka kunipiga mimi? Unataka kunipiga?
Njoo.
Mke wangu mimi nalelewa, mimi nalelewa.
Njoo.
Mimi nalelewa kule. Mke wangu nitampiga unakwambia.
Wife nikamatie.
Anikamata ni mwache, mwache.
Wewe.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo uje uone. Njoo tukatoe vitu kwenye gari.